Niko na mtumishi wa Mungu ambaye amebeba maono ya Worship Circle Concert ambayo hivi leo pia tunaishuhudia hapa Mbezi Garden. Dada, hongera sana.
Asante sana.
Tunaona ni season 1, season 2, season 3. Nini hasa kilikupa msukumo wewe kwanza kuzifanya hizi seasons?
Ni kwa sababu ya wito ambao Mungu kanipa. Yeah.
Okay.
Hicho tu.
Na expectations za season 1, season 2, season 3 ulivyokuwa unategemea mambo ndivyo yalivyokuwa yanaenda?
Hapana, kwa sababu Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo hii ni mpya kabisa, ni haijai kutokea. Ni njia nyingine kabisa ambayo haijai kutokea.
Mpya kabisa. Okay.
Yeah.
Unahisi nini hasa kinawapa msukumo watumishi wengi wa Mungu ambao sasa hivi wanafanya live concert? Tukianza na wewe hapo pekee. Wewe kama wewe, then kama unaweza kuzungumza in general it's okay.
Msukumo mkubwa mimi niseme ni ile tu kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa, katikati ya ibada. Kwa hiyo huwezi kupata msukumo nje ya kusudi la Mungu. Kwa Mungu mwenyewe ndo anayetuwezesha tunafanya mambo yote haya kwa utukufu wake.
Okay.
Ndio.
Baada ya hii season 3 tutegemee nini kipya sasa kutoka kwa Josephine Minza? It's either ata project zake atakuwa anaziachaje ambazo zimekuwa recorded hapa siku hii ya leo.
Nadhani mapema sana tutaanza kuachia wimbo mmoja baada ya mwingine.
Okay.
Yeah, kwa hiyo watu wategemee vitu vipya, lakini pia sababu ya timu yetu inayosema ELOHIM KARAV ni karibu na Mungu. Kwa hiyo kuvutwa ELOHIM KARAV maana yake ni karibu na Mungu.
Inaitwa you? Okay, Rahim Karab. Okay.
Kwa hiyo watu wategemee ibada hii itawafanya wawe karibu zaidi na Mungu, na hasa ndio nia kubwa, lakini pia watu waokoke, watu wamjue Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hayo ndio malengo.
Okay.
Amen.
Nikushukuru sana, kiti chako kinakusubiri na muda wako ni sasa.
Asante sana.
Karibu sana. Haya.